Vibaya mno, wana hasira vibaya mno, wanahisi wao bora kuliko Simba.
Fanyeje? Hiyo
Sasa kuhisi wewe bora kuliko mwenzako, hilo ni kosa. Anajionaga yeye bora kuliko mwenzie, ujue yeye ndo ana tatizo. Sisi kama tumetolewa kule, tukose ligi, tukikosa na CRDB, inafikiri itakuwaje? Sasa hofu yao kwamba tumetoka huku, basi sisi tufanye nini? Tulichukue kombe la ligi NBC. Sasa kombe la ligi ndo naona hivi. Simba ndo huyu wa moto na Elia Mpanzu kibisawala. Muda wote anaweza kusikia limetokea balaa. Wakiangalia Nchazi ya na namba zake zinatisha. Kibu Diko kwenye ubora wake, Pimpin Kamara ndo golikipa na sasa hivi unajua kasa golikipa bora.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Nikuombe sana wewe mtazamaji ambaye bado hujajiunga nasi, nikuombe sana uweze kubonyeza neno subscribe ili uwe mwanafamilia ya Mnyasa Media. Eh bwana, habari za muda huu?
Eh bwana, safi sana.
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Eh bwana, sakata la Yanga nafikiri unalielewa kindani nje, nafikiri unalielewa.
Tumesha mpaka tumelizoea sasa hivi.
Ah?
Mpaka tumelizoea, maana ndo habari siku hizi, michezo ukifungua popote, ukipita kwenye media, ukipita kwenye social media, kila sehemu unakutana na hizo taarifa.
Yanga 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 Yanga.
Yanga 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 ya.
Eh bwana, wanachokidai Yanga naona ni sahihi.
Hapana, unajua ukishakuwa mtu wa mpira unaujua mpira vizuri na sheria zake, wanachokifanya Yanga sio sahihi. Ila kwa sababu tayari tumeshatanua mabawa, kuna watu wametanua mabawa kwa kuamini kwamba timu zao kubwa kuliko mamlaka, ndio maana unakuta hilo ni shinikizo tu. Watu wanataka wakosee, wateleze ili wapewe pointi 3, kesho watu waje kuchekana.
Ah?
Ndio wanachokitaka.
Kwa hiyo hapa kinachohitajika kwamba mtu apate alama zote za mezani ila amcheke mwingine.
Amcheke mwenzake basi. Na akishapata mtu alama 3 za mezani, wanajua kabisa kwamba mamlaka itakuwa imeteleza, ikiteleza wapate pa kusemea kwamba umeona hawajui kitu, hawezi kuongoza mpira.
Kwa nataka kuniambia kwamba huu ni mtego kwa bodi ya ligi.
Au ni mtego. Yaani bodi ya ligi hao wao wanafanya makusudi, wanajua kabisa hawatumii sheria wala kanuni ya aina yoyote. Wanachokitaka wao ni ubabe tu na ile huruma. Yaani ubabe ama huruma ionekane wanaonewa, wananyanyaswa. Lakini ukienda kwenye kanuni na sheria hawawezi kupewa pointi 3 kwa sababu hakuna sababu yoyote inayofanya wao wapewe pointi 3. Haipo.
Lakini hata hivyo wao wameenda kinyume na taratibu na sheria. Walienda uwanjani wakati tayari mamlaka ilitoa taarifa kwamba hakuna mchezo.
Hiyo peke yake ni kosa. Na ni kosa ambalo linatakiwa kabisa wapigwe mpaka faini. Maanake wamekosea kwa sababu mamlaka ikisema hakuna mchezo na wewe ukaenda, maana yake wewe umekaidi. Yaani umekaidi, na ndio maana sisi kama wadau wa soka tumejiuliza mara nyingi sana, Yanga waliwezaje kuingia uwanjani wakati mchezo umeshafanya nini? Umeshaahirishwa. Lakini nilipata taarifa za juu juu kwamba wamepita mlango sio, huenda wamevunja ama wameruka ukuta. Kwa hiyo tusiwalaumu moja kwa moja mamlaka, maana Yanga sisi tunawajua bwana. Wakiamua lao wanasema wanaweza kuvunja hata geti wakapita, ili mradi jambo litimie. Lakini kwa hilo tu wamekosea. Manake mpaka sasa hivi wao ndio wapo kwenye kibano kuliko hata wanavyotaka wao, kuliko hata wanavyohitaji wao. Maana kihitaji wao ni kidogo kuliko walichokifanya. Kwa hiyo mimi naona kabisa ni bodi ya ligi ni vile tu anaamua kuwachukulia hawa kama watu ambao hawajitambui, wameamua tu kuacha. Lakini wakiamua wafukue makaburi waende sasa ile kwamba tunaenda sasa haki bini haki, Yanga anaweza kujikuta kwa matatizoni.
Ah? Kabisa nachokisema ni.
Kabisa anaweza kuwa matatizoni kwa sababu anachokifanya yeye ni uvunjifu wa sheria. Yaani mtu ambaye alikosea, kabla hajarekebisha hilo anakosea tena. Kwa maana kwamba ulimzuia timu mgeni kufanya mazoezi, kesho yake mchezo umeahirishwa, wewe ukaenda tena uwanjani, kwa maana wewe unajiona ni una mamlaka, una nguvu kuliko mwenye mamlaka, jambo ambalo haliwezekani.
Tumesikia matamko mbalimbali ya mashabiki wa Yanga, wengine huko Dodoma huko wanasema sisi bwana mechi hatuchezi uwanjani ile mechi ya Simba Queens na Yanga Princess.
Naam. Naam.
Kuna video zinazagaa mtandaoni wanaimba mashabiki wa Yanga kwamba hatuitaki bodi ya ligi. Sasa mambo yamekuwa mengi sana kwenye swala zima hili la sakata la Yanga kudai alama tatu, jambo ambalo linaleta hisia tofauti kwenye swala zima la kimichezo.
Ndio.
Kwenu nyinyi mashabiki mnaliona hili liko sawa wanachokifanya ndugu zenu Young Africa?
Hawako sawa. Unajua wanachokifanya Yanga ni wanaleta mazoea kwenye vitu serious. Yaani Yanga wao wanachokiangalia ni kwamba yani kwa nini Simba haiwezekani mazoezi ya dakika chache siku moja tu agairishe mechi na nini? Yaani wamesahau kwamba hivi vitu vimepangwa na sheria ni vitu ambavyo vinapangwa na watu ili watu wengine wavifuate, na ni lazima kuvifuata. Ule sio utaratibu. Yanga wanataka kutumia utaratibu kuliko kanuni ama sheria. Sheria ni lazima kufuata, alafu na utaratibu aidha ufuatwe ama usifuatwe, inategemea na mazingira. Sasa pale kwa mazingira yalivyotokea, yani kwamba wao wanataka Simba atumie utaratibu na sio sheria.
Lakini wanavyofanya Yanga ni kitu cha ovyo tu.
Mbona Simba amenyamaza sana? Kwa nini?
Kwa sababu sisi tunajua tunachokifanya. Simba alichokifanya ni kwamba yeye alisema mimi sichezi mchezo kwa sababu nimezuiliwa kufanya mazoezi, na kanuni na ya 17 kifungu na nili kifungu cha 45 kinasema hivi na hivi na hivi na hivi. Basi amemaliza, akawachia wenye mamlaka. Wenye mamlaka walivyochunguza, wamekaa kikao cha dharura, walivyochunguza wakaona ni kweli, wakarudi na nini na mrejesho kwamba hii mechi imefanyaje, imeahirishwa kwa ajili ya uchunguzi. Wamechunguza, wamesema ah bana, hizi kupata alama 3 huyo haiwezekani, huu mchezo utapangwa upya. Wao hawataki, wanalazimisha wapewe alama 3. Wanapewa alama 3 na wao kwa sababu gani wapewe? Kwa hiyo mashabiki wao ni kwamba kwanza hawajakomaa kimchezo. Hawajui nini maana ya ushabiki kwenye timu. Wao wanaenda tu na mihemko, kwa sababu kuna sakata hapa, Yanga kutaka pointi 3, basi wao wanalichukua kama lilivyo kwamba wanataka pointi 3. Lakini pointi 3 ili upewe, kuna sheria inatakiwa zifuatwe. Umeelewa? Na wao wenyewe inatakiwa waone kwamba hapa timu yetu imeenda uwanjani, imeenda uwanjani na nani? Kulikuwa kuna maofisa hakuna. Mchezo uliahirishwa na bodi, sawa. Uliahirishwa kwa nini walienda? Ni kushinikiza.
Ina maana Yanga na Simba zinaogopa sana na bodi ya ligi?
Mimi nafikiri hapana, bodi ya ligi hawaziogopi Simba wala Yanga. Ila bodi ya ligi ni chombo ambacho na TFF mimi naamini ni watu ambao wana weledi sana, kwa sababu wakiamua kutumia sheria huu mpira wa Tanzania unakufa. Kwa hiyo sisi tunawalaumu wao kwa sababu hatuoni ni kiasi gani wanajaribu kulinda huu mpira usife. Kwa sababu kama wataamua waseme sasa sawa, anayekosea anahukumiwa, ujue Simba na Yanga zisingekuwepo sasa hivi. Na Simba na Yanga zisipokuwepo ndo tumeua soka la Tanzania. Sasa sisi tatizo letu ni kwamba sisi wawili sasa, Simba na Yanga, kila mtu anataka namba moja katika nchi. Na namba moja katika nchi haichukuliwi kwa maneno, haichukuliwi kwa vitendo. Simba kuichukua namba moja nchini Tanzania ni amefanya kwa vitendo. Sasa wao wamejaribu kufanya kwa vitendo. Walivyoona wanashindwa, wakati wanapojaribu kufanya kwa vitendo wanashindwa, bado Simba anazidi kwenda mbele. Wao hicho ndio kinachowauma. Sasa wanalazimisha. Kwa mfano Simba alichukua ubingwa mara 4 mfululizo. Simba hakukuwa na hizi mambo hizi. Simba anachukua ubingwa hakukuwa na hizi sijui nini kafanyaje. Simba anakufunga uwanjani. Na mimi nachukua ubingwa mara 4 mfululizo, Yanga ananifunga kwenye dabi. Lakini mimi nilikuwa nachanga karata zangu vizuri, najijua mimi ni timu kubwa, nachukua pointi kwa watu wengine, anadropisha, mimi bingwa. Sasa kwa sababu yeye ameshachukua mara 3, anataka na mara ya 4. Simba imefanya vizuri kimataifa, wameenda kimataifa. Mimi najua kwamba Yanga ananifukuza. Huyu Yanga ananikimbiza mimi. Hata wewe mwandishi ukiambiwa huyo anakuja, lazima ukimbie.
Ukimbie.
Sasa huyo ananikimbiza mimi, anachoka sasa, anaona mbona huyu simpati. Ndo haya anaona anatokea sasa. Wanalazimisha hapa, anataka ubingwa kwa sababu anajua kipa pointi 3 za mezani, ubingwa ule.
Kwani Yanga wana hasira baada ya kutolewa kwenye mashindano ya CAF Champions League?
Vibaya mno. Wana hasira vibaya mno.
Hiyo ndo sababu labda.
Hiyo ndo sababu kubwa ya kutaka kuiharibu haribu mambo yaharibike, kwa sababu wanahisi wao bora kuliko Simba. Sasa kuhisi wewe bora kuliko mwenzako, hilo ni kosa. Anajionaga yeye bora kuliko mwenzie, ujue yeye ndo ana tatizo.
Kwa hiyo unasema sababu ni CAF Champions League kutolewa Yanga.
Yaani walipotoka CAF Champions League tu kule ndo unaona walivyovurugana. Wameondoka walimu. Tayari unaona kuna mambo. Sasa wanahisi kama tumetolewa kule, tukose ligi. Tukikosa na CRDB inafikiri itakuwaje? Sasa hofu yao kwamba tumetoka huku basi sisi tufanye nini? Tulichukue kombe la ligi NBC. Sasa kombe la ligi ndo naona hivi. Simba ndo huyu wa moto na Elia Mpanzu kibisawala. Muda wote anaweza kusikia limetokea balaa. Wakiangalia Nchazi ya na namba zake zinatisha. Kibu Diko kwenye ubora wake, Pimpin Kamara ndo golikipa na sasa hivi unajua kasa golikipa bora. Wanaona kabisa kwamba msimu huu sio sehemu ya kwenda kuchukua pointi kirahisi pale. Mechi ya kwanza Yesu unaona ilivyokuwa.
Ndio inaweza kawa sababu labda.
Yaani wana kila sababu ya kutaka pointi 3 za bure. Wanaijua timu yao ya msimu huu ilivyo na Simba ilivyo, ndo wanashinikiza hivi. Lakini wanachokishinikiza wao ni kibaya kuliko hata wanavyofikiria.
Wewe unashauri nini bodi ya ligi na TFF?
Waendelee kushikilia msimamo wao kwa sababu wao ndio wenye mamlaka na wao ndio wenye chombo. Sisi Simba na Yanga ni watoto wao, kama ilivyo Mtibwa, kama ilivyo TMA. Yaani kama unavyoona mashindano ambayo yanahusisha TFF na bodi ya ligi. Ni watoto tu kama watoto wengine.
Kwa hiyo mechi ichezwe maana yake.
Kama kawaida. Yaani mechi ipigwe. Sasa mechi itakavyopangwa, isipochezwa ndo waje na taarifa kwamba huyu haijachezwa kwa sababu gani. Kila mtu anatoa sababu zake. Mechi ya kwanza imetolewa sababu na mechi ya pili zitolewe sababu, lakini mchezo upangwe. Na huu mchezo mimi nilikuwa napenda sana uchezwe mwisho. Wacha wapige kelele, kila mtu apachange karata zake. Alafu mwisho Yes anaongoza pointi 1 na sisi tunajua kama anaongoza pointi 1, akitoa sare tu bingwa yeye. Lakini ana wasiwasi kuliko hata anayeongozwa.
Kwa sababu mimi nataka mechi ipigwe alafu iwe ya mwisho, atakayeshinda bingwa.
Ndio mnachotaka nyinyi watu wa Simba.
Sisi kama Simba Sports Club tunataka pale mechi zote zimeisha, mechi ya mwisho kombe uwanjani inawekwa pale kama finali UEFA Champions League ama CAF Champions. Simba na Yanga kombe uwanjani, na viongozi watakuwepo wa mpira, watakuwa viongozi wa serikali, watakuwa wadau mbalimbali wa soka, watakuwa celebrities mbalimbali. Najua kutakuwa ni kama finali, najua Afrika nzima siku hiyo watakuwa najua leo dabi, atakayeshinda anachukua kombe. Yes, na timu bora. Tukutane uwanjani pale, anachokopa nini mtani? Game ipigwe. Mechi ipigwe.
Game ipigwe.
Waache kurukaruka, game ipigwe.
Acha masiala bwana.
Waache kurukaruka, sijui viongozi, mashabiki hawataki, sijui nini, huo uoga. Huo uoga, watumie sheria, walete timu uwanjani kama kawaida. Mazoezi wafanye, wao wafanye uwanja wa kwao, wao wenyeji. Wafanye mazoezi siku wanavyotaka. Ila siku moja kabla ya mchezo watuachie sisi bamba. Tuende pale tukapiga zetu mazoezi.
Siku moja kabla ya mchezo.
Watuachie sisi uwanja, tukapiga zetu mazoezi, Mwalimu Fadlu.
Kwa nini Simba mnapenda sana siku moja kabla? Mnapenda sana kwa nini?
Sheria inaturuhusu tufanye hivyo. Sheria inaturuhusu tufanye hivyo kwamba tuende tukaangalie uwanja, mazingira, goli, mwalimu aweke mbinu zake.
Ina maana uwanja wa Benjamin Mkapa hamujui.
Tunaujua kwa maana upo nchini kwetu. Lakini kwenye kujiandaa na mchezo ni vizuri kwenda kutazama. Majani yapoje?
Kuna kuwa na nini si?
Unaweza kukuta goli moja lina shimo.
Bwana.
Bwana hapa kuna shimo bwana.
Itokee siku hiyo tu.
Mpira una mbinu nyingi bwana. Unaweza kumuua mpinzani. Tunaenda kuangalia.
Kwa lazima mkachungulie.
Lazima tuende tukachungulie. Na wasipokuwa makini sisi tutaenda na mbuzi kama kawaida. Tunaenda na mbuzi wetu pale na tunapiga piga nao doria, tunapiga piga nao doria. Sasa ila sasa asilete mambo yao yale. Mambo ya vidari wapiga chuma sio nini, waachane nayo. Kesho yake asubuhi jioni mechi ipigwe. Wewe ni raha yake. Abio sisi kama Simba tunaona kabisa raha itakavyokuwa. Atakayeshinda mechi hiyo anachukua ubingwa. Unafikiri itakuwaje mwandishi?
Kwa mtafurahi sana na Simba.
Kwanza unachukulia ubingwa kwa mpinzani wako. Wewe utamtambia vizuri. Na sisi Simba tunajua kabisa kwamba tukishinda tutafurahi na wao wakishinda watafurahi. Hofu yao wao nini? Mechi ipigwe.
Mechi ipigwe.
Hii mechi ipigwe, wasimamie msimamo wao ya ligi, TFF, hii game ipigwe tena kama kawaida. Sheria ya mechi 30 zipigwe zote.
Bwana, ushauri wako kwa mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga mimi nawaomba wajifunze mpira. Waache na mambo ya, waachane na mambo ya nje. Unajua mpira unaumiza na unafurahisha. Huwezi kufurahi kipindi chote na huwezi kukasirika, kununa ni kipindi chote. Kuna muda utafurahi, kuna muda utakasirika. Wanachokosea wao ni kwamba wameshazoea furaha, wameikumbatia furaha ya misimu mitatu mfululizo. Sasa kukumbatia furaha wamesahau kwamba kuna siku wataumia. Wao misimu mitatu ni michache sana. Bayern Munich pale juu German wamekumbatia hiyo furaha zaidi ya misimu 10. Anaenda kama bingwa, anaenda kama bingwa, anaenda kama bingwa, lakini msimu mmoja uliopita amekosa, amechukua Bayer Leverkusen. Tena amechukua unbeaten, mtoto hajachukua, hajafungwa na timu yoyote. Kwa hivyo vitu kwenye mpira vinatoka. Sasa wao wasiamini kwamba timu yao ndio inaenda hivi milele. Mpira huo una tabia ya kuchange. Una tabia kwa. Kwa hiyo wanatakiwa kwanza wakae waangalie. Je, wako sawa sawa na zamani ama timu yao inabadilika? Wako sawa kiwanjani ama imebadilika? Ili waweze kujipanga vizuri msimu ujao wafanye vizuri. Hii hofu wanayojenga kwa sababu ya Simba anapanda, sisi tulisha drop misimu mitatu mfululizo. Tulidrop misimu mitatu mfululizo, lakini tuligombana na tukajipanga, tukajua tu sisi tunapiga makelele, lakini timu yetu kwenye kiwanja haifanyi vizuri. Watu wakakaa chini, tajiri akarudi, ubaya ubwela, ukarudi tena pale kama kawaida. Wameitwa watu sasa, mpira unafanyaje? Unachezwa. Na ndio maana mashabiki wa Simba sasa hivi hawapigii tena kelele uongozi, Mangungu wala nani. Wao wanadili na nini? Na timu yao kiwanjani, kwa maana wanaamini timu yao kiwanjani ni bora. Sasa wao wakianza kupatisha maneno kwamba hatuchezi kwa sababu TFF wamefanya hivi, TFF wamefanya vile, Simba anabebwa, Simba anafanya hivi. Hapana, Simba hii ni bora, hii Simba imeimarika. Na bado kwa maelezo ya mwalimu kwamba anasema anazidi kuitengeneza. Kwa hiyo wasiamini kwamba hii Simba haiwezi kuimarika, kuna siku itaimarika zaidi ya hapa.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.